Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na H Baba. H Baba bwana, kuna video hapa tena ameweza kuposti, na hii yote ni katika kuendeleza ile issue ambayo iliweza kutokea siku ya jana ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kuwa wamemaliza tofauti zao na kusalimiana kwa kushikana mikono na nini. Unaona bwana, ambapo H Baba yeye anasema kwamba Harmonize ana mganga wake mmoja hivi anaitwa sijui nani Kololo. Anasema kwamba ndo alimpaga hilo sharti kwamba siku akibahatika kukutana na Diamond Platnumz amshike mkono na amng'ang'anie kweli kweli, ili hapo ndipo ambapo ataweza kuchukua nyota yake. Maana H Baba sasa anakuambia kwamba siku ya jana Harmonize alikuwa anamng'ang'ania kweli kweli mkono Diamond Platnumz ili kutimiza masharti ya kuchukua nyota ya Diamond. Unaona bwana. So hapa kuna video nyingine tena amepost, hebu nadhani tumsikilize.
Oi. Oi, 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 oi. No, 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 no. Hapana, oi, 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 oi. Asalamu alaikum. Ndugu zangu, jana watu wote bado mpo kwenye mawazo, yani mnawaza sana, mnawaza sana. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Mzee wa fact nishakuja hapa na ndio nawaeleza sasa. Jana bana kilichotokea. Jana Nyadundo ameomba radhi kiutu uzima, kaomba radhi kiutu uzima, amekiri yote aliyokuwa anamfanyia Diamond. Ilikuwa si yeye, alikuwa karogwa, kwa sababu huwezi kufanya ubaya kwa mtu ambaye amekusaidia maisha yako yote. Ameriski mambo kibao kwa sababu yako, kagombana na watu wengi kwa sababu yako, lakini unakuja kumtengenezea ubaya kwa watu kwamba eti Diamond ni mbaya, eti Diamond anaambia nipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane. Nikakataa, sikumpa mkono. Sasa jana waambia Tanzania, ulimpa kichwa ama ulimpa mguu? Hebu waambie Tanzania, ulimpa nini jana? Mwenyewe umetoa mkono mwenyewe, ukutoa shingo, ukutoa sikio, ukutoa jicho, mwenyewe umempa mkono mwenyewe. Baada ya pale Diamond yakuwa na akaona haina haja bana, akakausha. Japokuwa Mwijaku jana akajipendekeza sana kwa Diamond, kujipendekeza kwa Diamond kamtupa kule. Nimecheka jana. Mwijaku pole sana ndugu yangu. Lakini mwishoni wakati napita nikakuta kuna gari moja imepaki pale pembeni, alikuwepo Nyadundo. Nikamwona ni mtu ambaye analia sana kwenye gari, watu wake wa karibu wanambembeleza. Sasa nikajiuliza analia nini? Analia sana, kumbe anajuta kwa yale yote aliyoyafanya kwa watu wengi. Kwanza alichomfanyia DJ7 sio kitu kizuri, anajuta. H Baba kuhusiana na attitude, anajuta kwa nini alimkosea Diamond Platnumz Simba. Huu ni muda wa majuto sasa, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Timiza yale yote uliyoyakosea na uliowakosea, mdogo wangu Nyadundo.
Alafu H Baba akaja akasema kwamba pole Nyadundo, sio kwa kulia kule. Shida ilikuwa nini? Anasema kwamba au kuna mengine yalikuhusu mpaka unalia vile. Anasema kwamba au kuna mengine yalikusibu mpaka unalia vile. Anasema kwamba umelia zaidi ya dakika 15. Anasema kuna shida sehemu, rudi Mtwara, kakae na wazazi karibu, umekosea watu wengi sana mzee. Akaja akasema kama ni hivyo basi amefanya vizuri. Sisi tunajua Harmonize amekuwa akijaribu kutunga vitu ili Diamond Platnumz achukiwe. Jambo la kulipa milioni 500 ilikuwa ni ndani ya mkataba, lakini amekuwa akitupa vijembe kila kukicha, na wewe ulikuwa naye mwanzoni. Hicho cha kulopoka na kuzusha mambo ndicho kimekuwa kikimnyima deals na makampuni mengi. Harmonize ana ushawishi lakini nidhamu hana. Anasema ndio maana kampuni zilimpa deals hazikurudia tena, wala hakuna zilizojaribu. Professionalism matters. Anasema kwamba na moja ya silaha za mafanikio. Yakaja akasema pia kwamba brother, umesahau siku ile umekiri haujafanya tena kwamba hautafanya tena uchawa mbele ya PDQ tena kwa maombi. Yakaja akasema acha unafiki wewe Hechimama, na wao watu walio kwamba na wao watu walioajiliwa kwa ajili ya kumletea shida Konde watu wanne. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe naye tafuta pesa mzee, kwa sababu kwamba chizi wewe.
Kwa sababu kwamba wewe naye zee zima hovyo, kwa sababu kwamba wewe umeshapaisha maisha, tulia. Yakaja akasema pia kwamba huyu H Baba ni boga kweli, alafu ni Muislamu kweli wewe, ndio maana Flora Mvungi aliona kwamba aliona anasagana na demu mwenzie, akaamua atafute mwanaume rijari. Wewe kaka, anasema kwamba nukanuka kama shosti wako Juma Lokole, hamna haya, watu wazima visoda. Akasema kwamba wewe vinakuhusu nini? Wewe ushapotea, usilazimishe kiki. Yakaja akasema kwamba mjinga wewe, huna kazi ya kufanya mzee, kutwa unaongelea wanaume wenzio. Anasema kwamba uta kaandika kidogo matusi. Watu wanatukana kweli kweli. By the way, watu wana hasira, watu wana hasira kweli kweli kwa hiki ambacho H Baba anakizungumza, kwa sababu watu waliona kwamba Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kumaliza tofauti zao, basi mambo yote yatakuwa yente yente. Naona bwana.
Oi, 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 oi. No, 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 no. Hapana, oi, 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 oi. Asalamu alaikum. Ndugu zangu, jana watu wote bado mpo kwenye mawazo, yani mnawaza sana, mnawaza sana, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Mzee wa fact nishakuja hapa na ndio nawaeleza sasa. Jana bana, kilichotokea jana, Nyadundo ameomba radhi kiutu uzima, kaomba radhi kiutu uzima, amekiri yote aliyokuwa anamfanyia Diamond ilikuwa si yeye, alikuwa karogwa, kwa sababu huwezi kufanya ubaya kwa mtu ambaye amekusaidia maisha yako yote, ameriski mambo kibao kwa sababu yako, kagombana na watu wengi kwa sababu yako, lakini unakuja kumtengenezea ubaya kwa watu kwamba eti Diamond ni mbaya, eti Diamond anaambia nipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane. Nikakataa, sikumpa mkono. Sasa jana waambia Tanzania, ulimpa kichwa ama ulimpa mguu? Hebu waambie Tanzania, ulimpa nini jana? Mwenyewe umetoa mkono mwenyewe, ukutoa shingo, ukutoa sikio, ukutoa jicho, mwenyewe umempa mkono mwenyewe. Baada ya pale Diamond yakuwa na akaona haina haja bana, akakausha. Japokuwa Mwijaku jana akajipendekeza sana kwa Diamond, kujipendekeza kwa Diamond kamtupa kule. Nimecheka jana. Mwijaku pole sana ndugu yangu. Lakini mwishoni wakati napita nikakuta kuna gari moja imepaki pale pembeni, alikuwepo Nyadundo. Nikamwona ni mtu ambaye analia sana kwenye gari, watu wake wa karibu wanambembeleza. Sasa nikajiuliza analia nini? Analia sana, kumbe anajuta kwa yale yote aliyoyafanya kwa watu wengi. Kwanza alichomfanyia DJ7 sio kitu kizuri, anajuta. H Baba kuhusiana na attitude, anajuta kwa nini alimkosea Diamond Platnumz Simba. Huu ni muda wa majuto sasa, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Timiza yale yote uliyoyakosea na uliowakosea, mdogo wangu Nyadundo.